Moja yaliyolenga kumaliza mapigano makali yaliyotikisa Mashariki ya Kati na kusababisha bei za mafuta duniani kupanda tangu kuanza kwake zaidi ya wiki 6 zilizopita. Habari katika kikao kimoja tu, alinukuliwa akisema. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Ishaq Dar alisema ni muhimu kwa pande zote kuendelea kuheshimu usitishaji mapigano. Marekani na Iran zilikubaliana Jumanne usitishaji mapigano kwa wiki 2 kwa lengo la kupunguza vita vilivyoanza Februari 28.
Sasa screen
Hali hizo, Iran inadai udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz, malipo ya fidia ya vita pamoja na usitishaji mapigano katika eneo lote ikiwemo Lebanon, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran. Pia Teheran inataka kutoza ada kwa meli zinazopita katika mlango huo wa bahari. Licha ya tofauti hizo, meli tatu kubwa za mafuta super tankers zilipita katika mlango wa Hormuz Jumamosi, zikionekana kuwa za kwanza kutoka Ghuba tangu makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, mamia ya meli bado yamekwama yakisubiri ruhusa ya kupita katika kipindi cha usitishaji mapigano wa wiki 2. Wakati mazungumzo yakiendelea Islamabad, jeshi la Marekani lilisema kuwa meli mbili za kivita zilivuka mlango huo wa bahari kama sehemu ya maandalizi ya kuondoa mabomu ya majini, ikiwa ni mara ya kwanza tangu vita kuanza. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Iran vilikanusha taarifa hiyo. Malengo ya Rais Trump yamekuwa yakibadilika, lakini kwa kiwango cha chini anataka uhuru wa usafirishaji wa kimataifa kupitia mlango wa Hormuz baada ya kudhoofishwa kwa mpango wa nyuklia wa Iran ili isiweze kutengeneza silaha za nyuklia. Kwa upande wake, Iran inasisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa matumizi ya kiraia tu. Hata hivyo, kabla ya vita vya
Bridge the gap.